Salli ala nabina salli ala Muhammadin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Aya hii inapatikana katika sura ya 51, nayo ni aya ya 57. Nimefanya ya kwanza kuisoma katika darasa letu la leo kwa sababu kichwa cha habari ambacho darasa letu la leo itakuwa imekibeba inaendana na aya hii, kwa maana jina la darasa la leo ni shabaha ya dini. Sawa na aya hii, Mwenyezi Mungu ametaja shabaha ya kuumbwa kwa mwanadamu. Shabaha ya kuumbwa kwa mwanadamu inamaanisha ni kwamba kama mtu atakosa kufahamu shabaha ya kuumbwa kwake, basi siku zote lazima atakuwa mtu huyo atakwenda kinyume na mwongozo aliotoa Mwenyezi Mungu ili mtu huyo awe anaishi kama hivyo apendavyo Mwenyezi Mungu. Darasa la shabaha ya dini litatoka katika kitabu cha Masihi aliyoahidiwa ambacho kinatambulika kwa jina la Hotuba ya Lahore. Kama tufahamuvyo kwamba Hadhrati Mirza Ghulam Ahmad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika zama hizi. Kwa hivyo jukumu la kufafanua mambo mengi yaliyomo katika Uislamu ni la kwake. Kwa hivyo watu wengi sana huwa wamekwenda kinyume sana na matakwa ya dini, aidha kwa sababu ni kutotambua nini hasa shabaha ya kuanzishwa kwa dini. Kwa hivyo Masihi aliyoahidiwa alipofika, ameona kuna umuhimu mkubwa ili watu waweze kurejea katika njia aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu ili waweze kupata salama. Basi pia amegusia juu ya kueleza shabaha ya dini kwa mapana zaidi. Kwa hivyo katika kitabu hiki cha hotuba ya Lahore, katika kitabu hiki cha hotuba ya Lahore kuanzia ukurasa wa 4 hadi wa 8 nitakuwa ninausoma kwa lengo hilo ambalo Masihi aliyoahidiwa alikuwa amefafanua juu ya hiyo shabaha ya kuumbwa kwa dini. Anasema shabaha hasa ya dini ni kumtambua yule Mungu wa kweli aliyeumba ulimwengu huu wote na kufikia katika mapenzi yake daraja ambalo lateketeza mapenzi ya mwingine na kuhurumia viumbe vyake na kujipatia utakaso wa kweli. Lakini mimi naona kuwa shabaha hii Katika zama hizi imesahaulika na watu wengi wameshikamana na tawi mojawapo la dini ya udaharia, na kumtambua Mwenyezi Mungu kumekuwa ni kidogo sana kwao. Ndio maana siku hadi siku ujasiri wa kutenda maovu unaendelea kuongezeka, kwani ni jambo lisilokanika kuwa kitu kisichotambulikana hakiwezi kuthaminiwa moyoni, wala hakipendwi wala hakihofiwi. Maana hofu, upendo na thamani ya kitu, hayo yote hupatikana baada ya kukitambua. Basi ni dhahiri kuwa siku hizi wingi wa dhambi duniani ni kwa sababu ya upungufu wa utambuzi. Na miongoni mwa alama za dini ya kweli, alama moja kubwa tukufu ni kwamba njia nyingi za kumtambua Mwenyezi Mungu na za kumjua ziwepo ndani yake, ili mtu aweze kujizuia kufanya dhambi na ili kwa kutambua uzuri na jamali ya Mwenyezi Mungu apate sehemu ya mapenzi kamili na mahaba, na ili aione hali ya kutengana na Mungu kuwa vibaya zaidi kuliko Jahannam. Ni jambo la kweli kuwa kuepukana na dhambi na kuzama katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu ndio shabaha kubwa ya mwanadamu, na hiyo ndiyo raha ya kweli tunayoweza kuitafsiri kuwa ndio maisha ya peponi. Matamanio yote yaliyo kinyume cha radhi ya Mwenyezi Mungu ni moto wa Jahannam, na kuishi katika kufuata matamanio hayo ni maisha ya kijahannam. Lakini lipo swali hapa kwamba kuna njia gani ya kujiokoa katika maisha haya ya kijahannam? Kwa kulijibu hilo, elimu alionijalia Mungu ndiyo hii kuwa wokovu katika jahannam hii unaotegemea utambuzi wa Mungu ulio wa kweli na mkamilifu, kwani jaziba za kibinadamu zinazovuta upande wake ni mafuriko ya daraja kamili yanayopita kwa nguvu kuangamiza imani, na kukiondoa kitu kilichokamilika bila kilichokamilika ni muhali. Kwa sababu hii, kwa kupata wokovu, utambuzi kamili unahitajika. Maana hata kuna methali mashuhuri kuwa dawa ya moto ni moto. Jambo hili halihitaji hoja nyingi kuwa kuthamini kitu, kukipenda na kukihofia. Mambo hayo yote yanazalika kwa kupata maarifa, yaani utambuzi wa kitu hicho. Kama mtoto akipewa mkononi mathalan kipande cha almasi kinachoweza kuwa na thamani ya mamilioni ya rupia, lakini yeye ataithamini kiasi cha kukithamini kitu cha kuchezea. Na mtu pasipokujua akichanganyiwa sumu ndani ya asali, ataila asali hiyo kwa shauku kubwa, na hataelewa kuwa ndani yake mna kifo chake, maana hana utambuzi wa sumu hiyo. Lakini ninyi hamwezi kuingiza mkono kwa kusudi katika shimo la nyoka, kwani mnajua kuwa kufanya hivyo ni kuhatarisha maisha yenu. Vivyo hivyo hamwezi kula sumu ya kuua kwa kusudi, kwani mnatambua kwamba mkiila sumu hiyo mtakufa. Basi kuna sababu gani hamkijali kifo kitakachowasibuni kwa kuvunja maagizo ya Mungu? Ni dhahiri kuwa sababu yake ndio hii tu kwamba nyinyi hamna utambuzi kama ule utambuzi mlionao juu ya nyoka na sumu. Yaani mnavitambua vitu hivyo ni hakika kabisa, na hakuna mantiki yoyote iwezayo kukataa ya kwamba utambuzi kamili unamzuia mwanadamu asitende matendo yamleteayo hasara ya maisha na mali. Na katika kuzijua na katika kujizuia huko mtu hahitaji kafara yoyote. Je, si kweli kuwa watu waovu pia waliozoea kufanya makosa hujizuia kutimiza maelfu ya tamaa zao za nafsi, kwani kwa yakini wanajua kuwa watakamatwa papo hapo na kuadhibiwa vikali sana. Ninyi mnaona kwamba watu hao katika mchana hawawezi kuvamia kwa kunyang'anya maduka yaliyojaa maelfu ya rupia zilizoko wazi, ambapo njiani kuna maishirini ya askari polisi, maaskari polisi wanaozunguka na silaha. Basi je, watu hao wanajizuia kuiba au kunyang'anya kwa sababu wana imani imara juu ya kafara fulani, au wanayo hebu nyoyoni mwao ya itikadi ya msalaba? Hapana, bali kwa sababu tu kwamba wanatambua sare za rangi nyeusi za polisi na mioyo yao inatetemeka kwa mng'aro wa panga zao. Wanao utambuzi kamili kuwa wakibambwa kwa sababu ya kutumia nguvu, papo hapo watapelekwa jela. Kanuni hii sio watu tu, bali hata wanyama pia wanaifuata. Simba yoyote anayeshambulia hawezi kuingia katika moto uwakao, hata kama upande wa pili kuna windo. Hata mbwa mwitu hawezi kumshambulia mbuzi anayechungwa na mwenyewe aliye na bunduki iliyojaa risasi na upanga uliochomolewa. Basi enyi wapendwa, hii ni falsafa ya kweli na iliyokwisha jaribiwa kwamba ili kujiepusha na dhambi mwanadamu anahitaji utambuzi kamili na sio kafara yoyote. Nasema kweli kabisa kwamba kama kaumu ya Nuhu wangalikuwa na utambuzi mkamilifu unaozalisha hofu kamili, kamwe wasingaligharikika. Na kama kaumu ya Lutu wangalijaliwa utambuzi huo, wasingelinyeshewa mawe. Na kama watu wa nchi hii wangejaliwa utambuzi wa Mungu unaotetemesha mwili kwa hofu, maangamio ya tauni yaliyofikia nchi hii yasingefikia. Lakini utambuzi nakis hauwezi kufaa hata kidogo, wala matokeo yake yaliyo hofu na upendo hayawezi kukamilika. Imani isiyo kamili haifai, na upendo kamili haufai, na hofu isiyo kamili haifai, na utambuzi usio kamili nao haufai, na kila mlo na mnyo usio kamili haufai. Je, katika hali ya njaa mnaweza kushiba kwa punje moja? Au mkiwa na kiu, je, mnaweza kutosheka na tone moja? Basi enyi wazembe katika kutia bidii na wavivu katika kutafuta haki, nyinyi kwa utambuzi kidogo na kwa mapenzi kidogo na kwa hofu kidogo, mwawezaje kuthamini kupata fadhili kubwa ya Mungu? Kutakasa katika dhambi ni kazi ya Mungu, na kujaza mapenzi yake moyoni ni kazi ya huyo huyo mwenye kudra na nguvu. Na kutia hofu ya adhama yake katika moyo hutokana na utashi wa huyo huyo. Na kanuni ya asili tangu kale imekuwa hivi kwamba hayo yote hupatikana baada ya utambuzi kamili. Na mzizi wa hofu, upendo na kuthamini ni utambuzi uliokamilika. Basi yule aliojaliwa utambuzi mkamilifu amejaliwa pia hofu na upendo kamili, na yule aliojaliwa hofu na upendo kamili, huyo amejaliwa wokovu katika kila aina ya dhambi Inayozalika kwa sababu ya kujasiri. Basi kwa wokovu huu hatuhitaji damu yoyote wala msalaba wowote wala hatuna haja ya kafara yoyote, bali tunahitaji kutoa dhabihu moja iliyo dhabihu ya nafsi yetu ambayo tabia yetu ya asili inahisi haja yake. Dhabihu hii kwa maneno mengine inaitwa Islamu. Maana ya Islamu ni kuweka shingo kwa ajili ya kuchinjwa, yaani kuwekwa kwa ridhaa kamili roho yako kwenye kizingiti cha Mungu. Jina hili zuri ni roho ya sheria yote na kiini cha maagizo yote. Kwa kuchinjwa, kuweka shingo mbele kwa furaha ya moyo na ridhaa kunahitaji upendo mkamilifu na mahaba kamili, na upendo kamili unataka utambuzi kamili. Hivyo basi neno Islamu linaashiria kwenye jambo hili kwamba kwa dhabihu ya kweli kuna haja ya utambuzi kamili na upendo kamili. Hamna haja ya kitu kingine chochote. Haya ndio maneno ya Masihi aliyoahidiwa akifafanua juu ya shabaha ya dini. Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba huwezi kufaidika na chochote endapo utakuwa huelewi thamani yake, kama vile ambavyo tunaona watu wengi wanakwenda kinyume, lakini pengine mzizi hasa unaweza ukawa ni kwa sababu tumekuwa si wenye kutambua shabaha ya dini yetu, au tumekuwa si wenye kutambua shabaha ya kuumbwa kwetu. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.